Kutokana na hotuba ya Rais William Ruto kwamba serikali itaanza kutoa pesa za Inua Jamii kuanzia tarehe 1 Juni ili kuwasaidia wazee katika jamii, baadhi ya wazee wa eneo bunge la Kigumo kaunti ya Murang'a na Westlands kaunti ya Nairobi sasa wana matumaini kwamba agizo hilo la rais litatimia na watakuwa miongoni mwa wale watakaopokea mgao huo. Mwanahabari wetu Daniel Kihoro na maelezo zaidi.
The social protection cash transfer money will be disbursed before salaries of public servants.
Ilikuwa hotuba ya Rais William Ruto tarehe 4 Aprili mwaka 2023 kuhusu bilioni 8.5 za mpango wa Inua Jamii, fedha zilizotengwa kuanzia tarehe 1 Juni mwaka 2023. Kutokana na kauli ya rais, baadhi ya wazee kutoka eneo bunge la Kigumo kaunti ya Murang'a na wenzao eneo bunge la Westlands kaunti ya Nairobi bado wameshikilia tumaini lao la kuamini ya kwamba watapokea malipo hayo kila mwezi, fedha zinazopitia kwa ofisi ya chifu.
Mimi Nixon Wasiri wa Mukisa, nimezaliwa 1952. Sasa vile president alitangaza, unaona sijapata kitu.
Kulingana na wazee hao, wamejaribu kufuatilia kwenye sehemu husika na kwa sasa wanachosubiri ni ujumbe kutoka kwa ofisi hizo.
Nifuatilie wapi na vile watu sijui nani, hata machifu watuambie tugojee Ruto atoe sauti.
Kufuatilia na mambo ya rais, na vile tulisikia mambo ya rais, tulienda tukafuatilia na hatujapata.
Lakini vile nienda kwa chifu wakaongoja mpaka rais aongee. Sasa mimi sijasikia hata neno.
Kwa sasa wanaiomba serikali kutoa mgao huo kwa kuwa wanasema utasaidia pakubwa haswa wakati huu ambapo uchumi umezorota.
Nahitaji serikali nisaidie sababu mimi ni mzee na watoto wangu wametoka na nimepata uchumi iko imeenda juu. Sasa nataka serikali nisaidie.
Nataka serikali iingilie kati, at least iwasaidie kidogo juu hata zile pesa tunawapea ni kidogo tu.
Kutokana na kauli ya Rais William Ruto tarehe 4 Aprili mwaka 2023 kuhusu fedha ya Inua Jamii, wazee hao sasa wanatumai ya kwamba muda usiokuwa mrefu kutoka sasa wataweza kupata mgao huo kutoka kwa uongozi wa Rais William Ruto. Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.